Mas'ala ya ilmu hayataki uzembe, yataka kuwa, yataka nguvu, yani nguvu ya subra, nguvu ya kushikamana na mambo ya ilmu na kukaa katika majalisi za ilmu. Ayati zimekuja kuwahimiza manabii, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Haina maana kwamba ukabebe vyuma uwe na maguvu uwe na adhalat na misuli, la, quwwatul azima, pamoja na kwamba pia quwwatul jasad au aljism matlubatun, nguvu ya kiwiliwili inatakiwa, lakini ikiwa moyo wako ni dhaifu katika maamuzi, katika kuyaendea mambo, wewe bado ni dhaifu. Hata ikiwa waweza kubeba kilo 200, 300, waweza kuwabeba watu wote, lakini bado wewe utakuwa ni dhaifu kwa sababu huwezi kusimamia maamuzi yako ya kheri. Watu wangapi wanaelekea kwenye kheri alafu wanaacha, wanarudi nyuma? Huu ni udhaifu. Lakini kila unavyojipinda na ukaelekea kwenye kheri, ukafanya muwadhaba, ukadumu kwenye jambo lako, ukaielekea kheri hiyo ambayo itakunufaisha katika akhira yako, na Allah subhanahu wa ta'ala naye anakufungulia milango na njia za haki. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mujahada ni lazima. Walladhina jahadu fina, na wale ambao watajipinda kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, wallahi tutawaongoza wao katika njia zetu, tutawaongoza wao katika njia za khairat. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na hakika Allah yu pamoja na wenye kufanya ihsani.